Ofisi ya Hakimiliki Tanzania COSOTA imeonya kuwa kusambaza kazi za wasanii kupitia makundi ya WhatsApp au mitandao mingine ya kijamii bila kibali cha wamiliki ni ukiukwaji wa sheria na kunaweza kusababisha kifungo jela au faini. Onyo hilo limetolewa na afisa wa hakimiliki wa COSOTA Paul Makula alipokuwa akizungumza na Jambo TV katika ofisi za taasisi hiyo zilizopo Mtumba jijini Dodoma. Amesema hivi karibuni kumekuwepo na ongezeko la watu kuanzisha makundi kwenye mitandao ya kijamii na kusambaza kazi za ubunifu kama mziki, filamu na maandishi bila idhini ya wamiliki wa kazi hizo.
Jina langu ni Paul Francis Makula, afisa hakimiliki mkuu, ofisi ya hakimiliki COSOTA, ofisi ndogo ya Dodoma. Mojawapo ya majukumu makubwa ya COSOTA ni kusajili kazi za wabunifu. Faida ya mbunifu kusajili kazi zake, ukisajili kazi zako katika ofisi ya COSOTA, we mbunifu wa kazi utakuwa na uhakika wa kupata cheti cha umiliki ambacho kinaitwa Copyright Clearance Certificate, na hii itakuwezesha, kwa mfano, ikitokea kazi yako labda imeibiwa au umetokea mgogoro wote wa umiliki wa kazi baina yako wewe na watu wengine na ukafikishwa kwenye vyombo mbalimbali vya sheria, iwapo umesajili kazi, itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kutoa zile nyaraka za usajili ili kuweza kuthibitisha kwamba wewe ndio mmiliki halali wa hiyo kazi. Faida ya pili ya kusajili kazi COSOTA, ikitokea umepata labda mkataba ambapo kazi yako inatakiwa kutumika, kwako itakuwa ni rahisi kuonyesha vithibitisho kwamba wewe ni mmiliki wa ile kazi. Faida ya tatu, katika sheria ya kimiliki na hakishiriki, muda wa ulinzi wa kazi ni miaka yote ya uhai wa mbunifu na miaka 50 baada ya kifo cha mbunifu. Kwa hiyo ikitokea umefariki au umeaga dunia, wale beneficiaries au wanufaika wa kazi yako wataendelea kunufaika na matumizi ya kazi yako. Kwa mfano, wanaweza kuendelea kupokea mirabaha, pia wanaweza kuendelea kunufaika na mikataba mbalimbali ambayo ulikuwa umeingia kipindi cha uhai wako. Faida nyingine ya usajili wa kazi katika COSOTA ni kwamba ikitokea pia, kwa mfano, kuna mtu labda anataka kununua kazi yako, we utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kazi yako kuweza kununuliwa kwa kuwa utakuwa na vithibitisho vya umiliki wa kazi. Jukumu jingine la COSOTA ni kupambana na uharamia katika kazi mbalimbali za ubunifu. Sasa hivi karibuni kumejitokeza wimbi la baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu, wanaanzisha magrupu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na kusambaza kazi za wabunifu bila idhini au kibali cha wamiliki wa kazi hizo. Kwa mfano, mtu anaweza akafungua grupu lake kwenye mtandao wa kijamii na kutangaza kwamba lipa shilingi 10,000 tutakutumia kopi za vitabu 30. Au mwingine anaweza akatangaza pia lipa shilingi 10,000 tutakutumia movies au series zipatazo 50 kwa malipo ya shilingi 10,000. Hivyo tunaomba umma wa Tanzania kuacha vitendo hivyo vya ukiukwaji wa hakimiliki, kwani kufanya hivyo ni kosa, kunaweza kupelekea kifungo au faini au vyote kwa pamoja. Pia tunawaomba watu mbalimbali wenye taarifa kuhusu vitendo hivi vya ukiukwaji wa hakimiliki watoe taarifa hizo katika ofisi za COSOTA kwa mawasiliano ambayo yametolewa. Tunapenda kuwatangazia umma wa Tanzania utaratibu wa ukusanyaji mirabaha kwa sasa umebadilika. Mwanzo ofisi ya Hakimiliki Tanzania au COSOTA ndio ilikuwa na jukumu la kukusanya mirabaha, Lakini mara baada ya mabadiliko ya sheria, kampuni zitakazokuwa zikikusanya mirabaa ni kampuni mbili. Kampuni ya kwanza inaitwa Soma ambayo itakusanya mirabaa kwenye kazi mbalimbali zinazotumiwa au zinazotumika kwenye maeneo, kwa mfano kumbi mbalimbali za burudani, mahoteli, mabaa, mabasi, vituo vya utangazaji na kwingineko. Kampuni nyingine itakayokuwa ikikusanya mirabaa ni kampuni inayoitwa TANRIS ambayo yenyewe itakuwa ikikusanya mirabaa kwenye kazi za maandishi. Tunapozungumzia kazi za maandishi tunamaanisha kwamba kwenye vyuo vya elimu ya juu, vyuo vya elimu ya kati, maeneo yanayotoa fotokopi na kwinginevyo. Hivyo tunaomba umma wa Tanzania kuwapa ushirikiano watakapopita kwenye maeneo yao ya biashara kuendesha shughuli hizo, na ikitokea labda kuna jambo ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, basi wasisite kuwasiliana na ofisi ya hakimiliki ili kuweza kupata ufafanuzi, kwani mkiwapatia ushirikiano wa kutosha itasaidia katika kuboresha wigo wa ukusanyaji mirabaa. Wasanii watapata mirabaa mikubwa na hivyo kufaidi matunda ya matumizi ya kazi zao. Katika hilo zoezi la ukusanyaji mirabaa, hizi kampuni mbili zitakuwa zikitumia kanuni mbalimbali kama miongozo ya ukusanyaji mirabaa. Sasa inaweza ikatokea labda viwango ambavyo walikuwa wakichajiwa awali vimekuwa tofauti na viwango ambavyo wanachajiwa hivi sasa. Wasisite kuwasiliana na ofisi za COSOTA kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Huduma nyingine ambayo wanaweza wakapata ni kupewa ushauri kuhusiana na mikataba mbalimbali ya mauziano ya kazi zao, kwani hivi karibuni kumekuwa pia kuna changamoto kubwa sana kwenye hili swala la mikataba, ambapo wasanii wamekuwa wakiingia mikataba ambayo mwisho wa siku inakuwa inawaletea changamoto nyingi. Kwa mfano, utakuta wasanii wanalalamika labda ile mikataba hailingani na uhalali wa kazi zao. Hivyo tunawaomba kabla hawajaingia mkataba wa aina yoyote ile kuwasiliana na ofisi za COSOTA kwa ajili ya kupewa ushauri. Tunasisitiza wasanii wasajili kazi zao. Ukisajili kazi zako unakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuzilinda na kunufaika kutokana na matumizi ya kazi zako.
Naitwa Clara Robert. Mimi ni afisa rasilimali watu mwandamizi, lakini pia ni msimamizi wa ofisi ya Hakimiliki Tanzania COSOTA, ofisi ndogo ya Dodoma. Ofisi ya Hakimiliki Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. COSOTA ina majukumu yafuatayo. Kwanza, inazipa leseni ama inazisajili hizi kampuni binafsi ambazo zilianzishwa. Kwa hiyo hizi kampuni COSOTA inazipa leseni na inazisimamia katika utendaji kazi wake. Jukumu jingine la COSOTA ni kutoa elimu ya hakimiliki nchini. COSOTA ina wajibu wa kuelimisha wadau na watu wote wanaohusika na tasnia ya ubunifu ili wajue masuala mbalimbali yahusuyo hakimiliki. Kazi nyingine ya COSOTA ama jukumu jingine kwa mujibu wa kifungu hicho cha 51 ni kupambana na uharamia. COSOTA ina jukumu la kupambana na uharamia. Kama tunavyojua, wabunifu au wasanii, wanamuziki wapo wanaotumia kazi za watu pasipo ruhusa za wenye kazi. Kwa hiyo COSOTA tuna jukumu la kusimamia kuhakikisha uharamia unatokomezwa. COSOTA inatakiwa kuhakikisha kwamba CMOs zinafanya kazi kwa kulingana au kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Jukumu jingine la COSOTA ni kuishauri serikali ama kumshauri waziri mwenye dhamana kuhusu masuala ya hakimiliki nchini.
Nipende pia kuwafahamisha wadau wetu wote kwamba Ofisi ya Hakimiliki Tanzania ina ofisi mbili. Tunapatikana Dar es Salaam, majengo ya Kivukoni ilipokuwa utumishi zamani, au tuseme majengo ya utumishi Kivukoni pale ukifika utapata huduma. Lakini pia kwa hapa Dodoma, awali tulikuwa mtaa wa Makole, jengo la LAPF ghorofa namba 5, lakini toka mwaka jana mwezi Julai tumehamia mji wa serikali Mtumba, ambapo tunapatikana mtaa wa Michezo, jengo la Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ghorofa ya 4. Hivyo nipende kutoa wito kwa wabunifu wote, wadau wote wa tasnia hii ya ubunifu kwamba ofisi zetu zipo wazi na tunatoa huduma katika ofisi nilizozitaja. Kwa wale walio na ulazima sana wa kufika physically ofisini, tunawakaribisha ili tuweze kuwahudumia.